Kwa ajili ya ujenzi wa taifa letu. Nafarijika kwamba leo imewezekana. Waheshimiwa machifu, niombe radhi kwa kutokuweza kushiriki tamasha la Mwanza la Bulabo, na hii ni kwa sababu kazi zilikuwa nyingi na nilikuwa na kazi inayohusu nje ya nchi yetu, na kwa maana hiyo sikuweza kushiriki, na nilimtuma naibu waziri mkuu aweze kuwa nanyi na amenirudishia ripoti nzuri sana. Nawashukuru sana. Waheshimiwa machifu, nawapongeza kwa kupata kiwanja mkoani Dodoma. Na nilikuwa namsikiliza vizuri Chifu Nyamilonda katika risala yake, na akasema kwamba mnamalizia hatua za mwisho za kumiliki kiwanja hicho, lakini mkataka Chifu Hangaya washike mkono kwenye ujenzi wa kiwanja hicho. Sasa nilikuwa nabadilishana mawazo na mwenyekiti wa machifu hapa, nikamwambia mnataka kujengaje? Akanambia mama, kakibanda tu ka vyumba vitano kanatutosha. Nikamwambia sasa utakachofanya ni kutafuta mchoraji mzuri atuchoree kitu kinachotoa taswira ya utamaduni wa Tanzania. Alafu baadaye tutaangalia jinsi tutakavyokijenga. Lakini nyumba ya machifu lazima itoe taswira ya utamaduni wa Mtanzania. Lakini pia nishukuru sana, namshukuru sana Chifu Mwashinga kwa kutuombea baraka katika mkutano wetu huu. Tunakushukuru sana Chifu. Ndugu machifu, nawashukuru sana kwa pongezi zenu kwangu na kwa serikali yetu, na zaidi kwa namna mnavyoendelea kutunga mkono. Asanteni sana. Ni imani yangu na matarajio yangu kwamba machifu nanyi basi mtafata nyayo za Chifu Hangaya katika kuongoza maeneo yenu, kwa sababu hapa pongezi zilikuwa nyingi kwamba Chifu Hangaya anaongoza vizuri, amefanya mazuri. Kwa ni imani yangu kwamba machifu nanyi katika maeneo yenu mtasimama kama anavyofanya Chifu Hangaya. Waheshimiwa.